Wanawake wamekuwa na mchango mkubwa katika uhifadhi wa wanyamapori katika jamii.
Utu wao hasa unaonekana kupitia watoto wa wanyamapori ambao kwa njia moja au nyingine hutengwa na familia zao.
Na katika kituo cha kuokoa na kuhifadhi wanandovu huko Samburu, wanawake wako mstari wa mbele katika malezi yao, kama anavyoarifu Mashirima Kapombe.
Ndovu ni mnyama anayesifika kote ulimwenguni. Ukubwa wake, nguvu na mbio ni sifa ambazo zinafurahisha na kuchukiza, haswa kwa jamii ambazo zinaishi wanakopatikana. Lakini katika baadhi ya maeneo ya Samburu, kuwepo kwa ndovu ni kitega uchumi. Wakati wa kuwalisha wanandovu katika kituo hiki unamegua moyo. Wanandovu hao wanang'ang'ania chuchu za chupa kama mwana anayekata kiu. Naomi Lechongoro ni mlezi wa wanandovu katika kituo cha Reteti, hifadhi ya Namunyak, kaunti ya Samburu. Wazee wa jamii walimchagua yeye kufanya kazi hapo kituo kilipoasisiwa mwaka wa 2016.
Nilikuwa nataka kufanya conservation, yani wildlife. Wakasema wanataka watu wawili na tunataka msichana, na kati ya wasichana tutamchagua msichana mwenye amemaliza secondary. Mara ya kwanza niliposikia nimeajiriwa kwenda kufanya kazi ya ndovu, niliogopa sana kwa sababu mi naelewa ndovu ni wanyama hatari.
Lakini uzoefu uliumaliza woga aliokuwa nao.
Nikaanza kuwachunga watoto wadogo, na watoto wadogo ni kama tu watoto ya binadamu.
Wanandovu wanaohifadhiwa hapa ni yatima. Longuro aliletwa hapa mwaka jana. Alikuwa na majeraha yaliyosababishwa na fisi aliyekula mkono wake.
Tukiletewa mtoto kama sahi ako mgonjwa, ako mlemavu, ni jukumu letu kusaidia huyo mtoto ndio aishi. Saa zingine kama kuna huyo sahi mwenye ana mkono yake ni nusu, ni vigumu hata kumsaidia kwa sababu saa zingine unataka kumsaidia lakini ni kama anajihisi kama yeye mwenyewe ndio anataka kujilisha.
Hali ya afya ya wanandovu inapewa kipaumbele mara wanapowasili. Wanachunguzwa vilivyo kabla ya kujumuishwa na wengine. Naomi ni miongoni mwa wanawake 9 wanaofanya kazi hapa.
Ukiangalia katika jamii ya Wasamburu, jinsia ya wanawake hiyo inabaguliwa. Kwa hivyo ili kujaribu kurudisha haya mawazo, tumeajiri wasichana wengi kutoka jamii ya Wasamburu waweze kushughulikia hawa ndovu, na pia ndovu wanawapenda kuliko wanaume.
Lakini kujumuishwa kwa wanawake wengine vijijini katika kazi hii ni kiungo muhimu katika uhifadhi wa ndovu.
Sana sana ukiangalia mifugo ni mzee wa boma ndio ako na idhini ya kuuza, labda kuchinja ama kufanya jambo lingine. Ilhali kwa maneno ya maziwa, kina mama ndio wana kama ni mbuzi, ng'ombe, ngamia, hao ndio wanajua vile watagawa hiyo maziwa kupatia watoto, hata kama kuna ile surplus kidogo kwenda kuuza, hiyo ni kazi ya mama.
Juhudi za Naomi na wenzake kuwaokoa na kuwahifadhi watoto wa ndovu ni za kusifika. Aidha, zimewainua kiuchumi wanawake wanaoishi kwenye vijiji vilivyo karibu na hapa. Kila siku jua linapochomoza, wanawake wanaoishi viungani mwa kituo cha Reteti wanakongamana hapa na chupa za maziwa ya mbuzi. Maziwa haya ni ya wanandovu wachanga. Charity huwasimamia wanawake hawa wanaoleta maziwa mara mbili, asubuhi na jioni.
Kiponu sai uni eewuo engari tiari.
Gari huja saa 1 asubuhi, wanaangalia kama maziwa yako sawa, tunaweka maziwa kwa mtungi, yanaenda.
Basi nikiponu ake apik kule naa engari. Basi nikiponu naa kira kumok kumok nikira naa amu kilepu naa kule tene nikipik taa Maro.
Kitambo wanawake hawakuwa na pesa, sasa biashara inakuja kwa mlango.
Kuanzia mwezi wa Aprili mpaka sasa tumelipa zaidi ya karibu shilingi milioni 3.
Majukumu ya Naomi yanajumuisha kuchukua maziwa hayo kutoka kijijini, kuyachemsha na kuhakikisha yako sawa kunywewa na wanandovu. Maziwa hayo huchanganywa na viungo mbalimbali kuyarutubisha. Awali walitumia maziwa ya unga lakini yalikuwa ghali.
Afya yao sasa ikaanza tena nini kurudi. Tukaanza sasa kupata matumaini ya kuwaweka watoto kwa sababu sasa hii hawapati hiyo shida ya tumbo, hawahari.
Wanandovu hapa hulishwa mara 8 kwa siku. Jamii huchangia lita 90 za maziwa kila siku.
Saa zingine hata anaweza kuwa na uchovu, saa zingine amekaa kwa maji sana. Tunapatia relax for 12 hours, alafu tunaanza kupatia ORS, oral rehydration salts.
Kituo hiki kimeinua hadhi ya wanawake kiasi cha kuwa wanamthamini ndovu zaidi.
Watu ambaye wanakamua hii maziwa walikuwa wachache, lakini sasa hii hata wameongezeka, hata sasa hii ni 450.
Wanandovu 21 wanahifadhiwa katika kituo hiki. 12 wamekabidhiwa mama zao tangu kituo cha Reteti kuasisiwa. Kwa jumla, ndovu 51 wamepitia mikononi mwa walezi kama Naomi.
Kama sisi Reteti community tumefanya kitu ya maana sana kukutanisha maadui wawili.
La zaidi, juhudi za wanawake kama Naomi zimewafanya wanaume pia kuwapa motisha watoto wa kike ili nyota zao zing'ae katika jamii. Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Samburu.